Udi! Mwanangu. Mtoto wangu. Dokta Udi, Udi! Jirani, nimetoka kuoga. Mtoto wangu mama.
Wewe ulimwacha wapi?
Nimemwacha ndani. Mimi nimeenda kuoga, nimeingia tu ndani huko sijamkuta mtoto wangu. Sijamkuta dada mtoto wangu.
Kwani hapa huyu wa chumba hiki yuko wapi?
Huyu jana mwanangu tu anaingia na kutoka, anaingia na kutoka.
Sasa inabidi uende polisi.
Dada mtoto wangu mimi.
Karibu, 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 karibu.
Asante.
Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Nakumbuka wewe.
Ndio.
Nakumbuka sana.
Ndio. Mganga bwana, kazi ulionituma nimeimaliza. Mtoto nishamnyonga na nishamzika.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hivyo nimekuja kwa ajili ya kupata mrejesho, nini kinachoendelea.
Nachotaka kukuambia kitu kimoja tu. Sawa? Sawa eh? Kama umefanikisha hivyo kumnyonga mtoto, kitu njema. Sawa eh? Basi nachotaka kukuambia kitu kimoja tu. Ugumba wako wewe utatoka kwako na utaenda kwa mama yule ambaye umemnyonga mwanae. Sawa eh? Na yule mama uzazi wake utahamia kwako wewe. Sawa? Na kabla ya miezi miwili utashika ujauzito. Sawa eh? Ulinipatia 500,000, nachohitaji 500,000 nyingine. Weka hapa.
Ndio, bado 500,000. Nikifika nyumbani nitakutumia.
Na usiponipa.
Yaani mimi nikifika nyumbani tu hakika nitakutumia.
Sawa sawa. Na usiponipa na kugeuza mazingira. Sawa eh? Naelewana eh? Unaweza kwenda. Mizimu.
Sikiliza mke wangu. Unajua tunaishi katika nyumba kubwa sana. Na wewe nimekuoa tuishi zaidi ya wawili. Unakitambua hicho kitu?
Najua zaidi ya wawili kivipi yani, kwa sababu nani tunaishi? Mimi, wewe, mfanyakazi wa ndani, mfanyakazi wa nje, na sisi wenyewe.
Simaanishi mfanyakazi wa ndani, simaanishi mfanyakazi wa nje. Umeshanielewa? Mimi nimekuoa wewe, nahitaji watoto humu ndani. Sikukuoa wewe ukae unanenepeana humu unavimbisha mashavu. Umenielewa? Mimi nimekuoa wewe, nahitaji watoto humu ndani.
Sawa, lakini nataka ukumbuke mume wangu kwamba watoto atapanga Mwenyezi Mungu. Na watu wakioana Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupanga kama watapata watoto ama wapate watoto. Kwa hivyo nachotakiwa tumwachie Mwenyezi Mungu. Ukisema hivyo kwamba umekufuru.
Naomba unisikilize. Ina maana kila siku Mungu akuoni wewe, anaona watu wengine. Kila siku Mungu akuoni wewe, anaona watu wengine. Sasa nisikilize. Nakupa miezi 6, nahitaji mtoto humu ndani. La sivyo nitakachokiamua mimi tajua mwenyewe.
Sawa, isipokuwa nimeenda kwa daktari, nimepima, tatizo limeonekana, na dawa nimepewa, na sasa natumia dawa na sindano nimechoma, na hivyo nimeambiwa kwa maana niendelee kutumia hizi dawa. Wakati naendelea kutumia dawa miezi hiyo sasa haitoweza kufika, na maana Mwenyezi Mungu akajalia nikapata ujauzito. Kwa hivyo kwa jambo kama hilo tunataka tumuombe Mwenyezi Mungu.
Sasa sikiliza. Hayo sijui mambo ya kwenda kwa daktari, sijui kuchoma sindano, sijui kunywa dawa. Hiyo mimi sijui. Yaani hayo unayajua wewe. Mimi hayo siyajui. Mimi nimeshaongea hivi. Nimekupa miezi 6, hamna mtoto humu ndani. Nitakachokiamua mimi nakijua mwenyewe. Hilo mimi silijui kabisa. Mimi naenda zangu kazini.
Afande, mimi kuja kutoa taarifa.
Ndio.
Nimepotewa na mtoto wangu.
Umepoteza na mtoto wako?
Ndiyo.
Hapa ni Joseph.
Na
Hebu chukua maelezo.
Umesema umepotewa na mtoto wako. Alipoteaje poteaje?
Nilimwacha ndani kalala. Mimi nilienda kuoga. Nilipotoka kuoga, nilivyoingia ndani, sijamkuta mtoto wangu.
Na huyo mtoto ana umri gani?
Ana miezi 4.
Miezi 4.
Ndiyo.
Kwani hata majirani unapoishi naye pia hujawauliza, hawajakwambia kitu chochote?
Hakuna jirani yoyote aliyosogea nyumbani kwangu.
Hauna visa na mtu yoyote?
Sina visa na mtu yoyote.
Ina maana mtoto wa miezi 4 ulimwacha ndani ukaenda kuoga hujamwachia mtu.
Sijamwachia mtu.
Kwa hiyo mtoto wa miezi 4 unamwacha ndani unaenda kuoga hujamwachia mtu, alafu na mlango unaacha wazi. Huo ni uzembe. Afande za usiku.
Abe.
Chukua huyo tupa seo. Tutamhoji kesho asubuhi.
Amka.
Hapana, lakini huu ni uonezi. Mimi nimekuja kutoa taarifa ya kutaka mtoto wangu.
Huo ni uzembe. Utaachaje mtoto mdogo wewe uende ukaoge? Kwa sababu gani usimwachie mtu? Yaani huo ni uzembe. Nyanyuka, tuna mambo mengi ya kufanya.
Tuna kazi nyingi za kufanya, hebu tupa ndani, chukua maelezo, weka seo.
Haya, nyanyuka.
Huyo hapo naye nani?
Ni mtu kama wewe. Imepita miezi 6 sioni mabadiliko yoyote humu ndani. Na imekuwa zaidi ya miezi 6. Sasa ni kitu kimoja. Nimempata yule atakayekitimiza anachokihitaji mimi na sio wewe. Umeshanielewa? Kwa hiyo kabebe kilichokuwa chako, mlango mweupe.
Mimi niondoke. Yaani hao unayoongea hata niingia akilini.
Wewe ndiye.
Bado hata hajaniingia akilini hata kidogo.
Nimesema hivi, kama ya kuingia akilini yatakuingia kwenye ubongo wako. Nimekwambia hivi, kachukue kilichokuwa chako, mlango mweupe.
Siwezi kuondoka mimi hapa.
Unataka niongee Kimakonde?
Maana hapa nyumba tumejenga wote, hii utaniondosha vipi? Wewe unaniondosha mimi kwa sababu wewe mwanamke.
Tumejenga, ulikuwa unatoa hela zako mfukoni, wewe umejenga nyumba. Wewe una kichaa, wewe una kichaa.
Mimi hapa nitaondoka, lakini sitachukua kitu tena yote huko ndani kwa sababu najua lazima nitarudi.
Utarudi kwa Mungu, sio hapa. Jinga mmoja wewe. Nenda bwana. Kwa hiyo haya mambo mengine nadhani ni shetani tu ameingilia kati. Kwa hiyo karibu sana.
Sasa matakataka kama haya humu ndani nayaweka ya nini?
Unajua sio kila unachokipanga kitatimia.
Maana watoto mimi nitakuzalia najaza nyumba nzima.
Usijali. Karibu karibu. Basi haina shida. Basi karibu sana, usio na wasiwasi eh? Nakuja. Bado unasubiri nini hapa? Begi lako hili hapa. Nimeshakwambia uondoke eneo hili.
Mimi nishasema siondoki, nakaa hapa hapa.
Ondoka, hutaki kunielewa?
Siondoki.
Hutaki kuondoka eh?
Unanifanyia mimi hivyo kwa sababu gani mimi unanifanyia hivyo?
Hutaki kuondoka eh?
Mimi siondoki, nakaa hapa hapa. Siondoki, siendi sehemu ya aina yote, siondoki.
Nakwambia uondoke, hutaki kunisikia eh? Hutaki kunisikia? Ondoka.
Mimi naondoka, lakini Mwenyezi Mungu atanilipia. Mwenyezi Mungu atanilipia tu.
Kwa kweli dada yangu, mtoto wangu wala sijamwona. Nimetembea sehemu mbalimbali, nimehangaika huku na kule bila mafanikio yoyote yangu. Nimezunguluka sana, nimetembea sana, nimeenda polisi, hawajanipata majibu yoyote. Kwa hiyo mimi yote nimemwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni muda mrefu. Yote sawa.
Asante, ushauri wako ni mzuri. Basi nitajitahidi kupita sehemu mbalimbali, kwa sababu kuna wachawi, kuna waganga. Nitajitahidi mpaka nijue mtoto wangu yuko wapi. Asante, nashukuru dada yangu, nashukuru sana kwa mawazo yako.
Ina maana wanawake wote wagumba hatuna haki? Ina maana wanawake wote ambao hawapati watoto wengine wanapata, wenye wasiopata watoto ina maana hawana haki? Ina maana Mwenyezi Mungu alivyowaumba wanawake wengine wanapata ujauzito wengine hawapati, ina maana Mwenyezi Mungu amekosea? Ina maana matajiri wote ambao wana uwezo Mwenyezi Mungu kawapa, na wale ambao hawana uwezo, na wale ambao masikini na mafukara, ina maana Mwenyezi Mungu kakosea kuwaweka matajiri na masikini? Nilikuwa na upendo mkubwa sana na mume wangu, ila sikupaswa mimi kufukuzwa kwa sababu eti mimi sipati ujauzito. Hayo ni makosa makubwa kanifanyia. Sikupaswa kutendewa vitendo kama hivyo. Ina maana kamweka Mwenyezi Mungu nyuma, katanguliza ubinadamu mbele, kwa kuwa mimi sizai, lakini Mwenyezi Mungu atanilipia duniani na akhera.
Kwa hiyo ndio hivyo bana. Kwa hiyo nyumba ndio hii hapa. Nadhani vitu vyote tushamaliza, ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nimekuja kuwakabidhi tu hapa, tumeshamalizana kila kitu. Niwatakie maisha mema.
Sitaki migogoro ya mipaka mimi, sihitaji kabisa.
Haya, asante kakaangu.
Hiyo hamna shida kabisa.
Ule ukuta kote kwetu kule.
Kote kwenu yani, kote kote.
Sawa.
Yaani kama mwanzo tu nilipokuwa nimekuelekeza ndio hivyo hivyo, hakijabadilika kitu.
Sawa.
Basi sawa bana, maisha mema.
Haya, tunashukuru kakaangu.
Hapa. Haya.
Hii nyumba ni nzuri.
Nyumba iko nzuri. Kubwa ni matunzo. Kitunze kidumu. Na pazuri, kizuri inafanyika marekebisho madogo madogo. Ila kwa ukubwa wake sidhani kama usafi utamudu.
Inabidi tutafute mfanyakazi.
Si unajua bwana, kitunze kidumu.
Wewe mganga mwongo, naomba pesa yangu,
Tumeanza kuvunjiana heshima. Unaniita mimi mganga mwongo?
naomba pesa yangu. Uliniambia nitapata mimba ndani ya miezi hii, sasa ni miezi 6, mimba siyo. Hivyo naomba pesa yangu, na hapa ninapokuambia mume wangu kanifukuza nyumbani. Naomba pesa yangu.
Kwa hiyo unanivunjia mimi adabu. Mimi kwa hiyo mimi tapeli.
Tapeli ndio.
Mimi tapeli.
Ndio.
Mimi tapeli. Mimi unaniona mimi tapeli.
Wewe ni tapeli.
Mimi tapeli mimi.
Tapeli.
Mimi. Hey, mama yangu wewe. Mimi unaniita tapeli mimi wewe. Unaniona mimi tapeli?
Wewe ni tapeli.
Unijui? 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 Ndakugeuza kiumbe cha ajabu hata kwenu asije kujua wewe.
Wewe unasemaje?
Mimi ndo nakwambia, nakugeuza mende. Mimi nakwambia, nakugeuza mende wewe.
Wewe unasemaje?
Utageuza mende wewe.
Unigeuza mende mimi? Wewe unigeuza mimi mende, fisi, kiroboto, kunguni, nani?
Wewe mimi nakwambia wewe unijui mimi.
Mdudu wa aina yoyote ukinigeuza.
Wewe unijui mimi wewe.
Nifikiria vizuri wewe, unigeuze punda, fisi, kiroboto.
Hey, nimekwambia mimi nakugeuza wewe.
Nigeuze.
Mimi unijui.
Nigeuze.
Unijui.
Nigeuze.
Unijui.
Nigeuze.
Unijui. Mimi nakwambia wewe unijui vizuri wewe.
Nigeuze.
Unijui vizuri ona.
Haya.
Mimi kaka ndo maana nikakwambia tafuta mfanyakazi. Mimi haya mambo siwezi. Chimba sasa. Haya, tangu lini ukalima wewe?
Lakini unakuona papara, si shimo kidogo tu lipo. Shimo lenyewe baya hili.
Kaka. Yaani hapa tukimaliza. Mfanyakazi anaruhusiwa.
Fanya taratibu, sio na haraka.
Nini kwani?
Huu mtu mbona kama mguu.
Kama mguu wa mtoto vile.
Huu mguu wa mtoto kabisa.
Ni mguu wa mtoto ndio.
Si inawezekanaje?
Ndio sijui sasa. Wewe kaka, hebu angalau
Kweli, mimi sikutani. Wewe angalia, sio? Huu mguu, huu hapa mguu. Hili si vimbavu kabisa. Mbavu hii.
basi ujue kuna majanga. Majanga sio kidogo. Hebu tuachane napo.
Kichwa kabisa. Kichwa kabisa cha mtoto. Hello, naitwa Mteka kutoka Majengo. Natumai naongea na polisi wilaya ya Manyoni.